Nimepokea simu nyingi sana kuhusiana na content ya dada Aisha, huyu dada ambaye alienda kazini kwa single father akaishia kuingia kwenye mahusiano na single father mwenyewe ndio huyo amefariki, na alikuwa ni mtu ambaye amezaazaa ovyo na wanawake mbalimbali, yani watoto zaidi ya 10, kila mtoto na mama yake. Hizo story yote nimekuja kwenye hii video niwakumbushe kwamba hiyo content tumeifanya kwa ajili ya awareness, kuongeza awareness kubwa na kuwa ni awareness na naweza kusema pia part ya coaching na training kwa wadada, lakini pia kwa jamii kwa ujumla, kwamba hapa sasa hivi mahali tulipo, wadada wengi, wanawake wengi wameaminishwa kutokana na malezi na makuzi, wameaminishwa kwamba mafanikio yako kwa wanaume. Wanawake wengi hata kama wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanaamini pesa wanazozipata hawastahili kujitunza nazo. Lazima apate mtu ambaye atamlipia kodi ya nyumba, atamnunulia simu, atamnunulia mawigi, yani vitu vyake ambavyo anavihitaji lazima vitoke kwa mwanaume. Hayo ndio malezi na makuzi kwa asilimia kubwa ya wanawake wa Kitanzania. Kwa hiyo tunapoleta hizi content, maana yake tunaonyesha mahali tulipo na wapi tunapopaswa kwenda. Why? Sisi kama Wadada Center, kwa mabosi waliochukua wadada kwetu, mna mikataba yetu, someni. Wadada ambao mmepita kwenye hichi kituo, moja kati ya eneo ambalo huwa tunawacoach vizuri sana ni habari ya mahusiano mnapokuwa kazini, kwamba ni marufuku kuingia kwenye mahusiano na waume za watu, ni marufuku kuingia kwenye mahusiano na vijana mnaoenda kuwakuta kwenye hizo nyumba. Sio ajenda ambayo imekupeleka pale, sio kitu ambacho kiko kwenye pati ya kazi za nyumbani. Pale umeenda kutoa huduma ya kazi za nyumbani na sio kwenda kuanzisha mahusiano na waume za watu au vijana utakao wakuta pale. Aidha ndio hivyo umeenda kwa single father, unaenda kujiweka wewe, unakuta mwanaume amezaa watoto 10 na wanawake tofauti tofauti. Unatoa wapi nguvu na wewe za kuingia naye kwenye mahusiano? Ujiulize why hao wanawake wote wamemwacha, hayuko nao hata mmoja katika hao wote. Wewe unatoa wapi nguvu za kuingia kwenye mahusiano na mtu wa namna hiyo? Kwa hiyo nachotaka tu kusema ni kwamba kwa kweli hapo ndipo tulipo, yani kwa maana ya kwamba wanawake wengi tumelelewa tukiaminishwa, aidha kwa kuambiwa au kwa kuona kwa mama zetu, kwa dada zetu, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwamba mwisho wa siku sisi tumelelewa kuamini sana maisha yako kwa wanaume, tofauti na wenzetu ambao walishavuka huko, kwamba kuna culture, yani kuna watu ambao culture yao mwanamke ukianza kumnunulia vitu ni ugomvi. Yani why? Kwa nini? Yani unataka nini ambacho una yani kuna culture wenzetu wameenda mbali sana, na ndio maana wanawake wanafanya kazi, wanajihudumia kwa kila kitu. Linapokuja swala la mahusiano, sio swala la kuninunua, ni swala la kwamba mimi nimekupenda kama ulivyo, kutokana na vigezo na sifa ninazotaka. Mimi pesa zangu nitajitafutia mwenyewe, mahitaji yangu nitayafanya mwenyewe, sihitaji kuingia kwenye mahusiano kwa sababu unaninunua, kwa sababu unanilipia vitu fulani fulani, unanunulia nywele, nguo, sijui kodi ya nyumba au nini. Kuna watu hawako huko, lakini sisi kwenye jamii zetu hapo ndipo tulipo. Wako wanawake wachache ambao wameanza kuondoka huko, ya kwamba maisha yetu hayako kwa wanaume, tuna akili, tuna nguvu, na in fact sisi ni wasaidizi kwa hawa wanaume. Kwa hiyo wanawake kama hao tayari ni wajasiriamali, ni wafanyabiashara, na kipato chao kinaenda kwenye family. Why? Kwa sababu sisi ni wasaidizi. Bado tuko kuna mahali wengine licha ya kwamba wanafanya kazi, pesa zao wanasema sio za familia. Yaani mimi hela ya mwanamke ni ya mwanamke, hela ya mwanaume ndio ya familia. Kuna wengine wako kwenye hiyo stage, lakini wale ambao wameenda kwenye high level, wanawake ambao wako kwenye high level wanajua kabisa sisi ni wasaidizi, kama yule mwanamke wa Mithali ya 31 ambaye anaona mashamba akanunua, anawapa watu wa nyumbani kwake chakula, manake anavyotafuta mafanikio sio ya kwake binafsi, ni ya kwake na familia yake. Means kwamba anamsaidia mume wake kwa sababu yeye ni msaidizi. Sasa hiyo ni high level ya kujitambua, na hiyo ndio mbegu ambayo tunatakiwa kupanda kwenye kizazi kinachokuja cha wanawake. Waache kujiona wao kama vifaa vya starehe, waache kujiona wao kama miili yao ndio ya kutafutia maisha, kwamba mwili wangu nitampa mwanaume ambaye ana uwezo wa kunilipa, mwanaume ambaye atanipa pesa, ataninunulia hiki, ataninunulia kile. Kwa hiyo haijalishi background yake, sijui amekuwa na wanawake 800,000, sijui ni mgonjwa, sijui nini, that is not my business. Nachotaka kujua tu ana nini anaweka mezani.
Ananinunulia nini? Ananiwezesha vipi? Anafanyaje? Wanawake wengi wana riski afya zao kwa sababu ya mentality ambayo wanayo kwamba mwanaume mradi anampa hela, yeye hayo mambo mengine hayamuhusu. Sasa tutoke huko tuende tukasecure generation ambayo wanatanguliza utu wao kwanza, kwamba mimi hapa nimekuja kufanya kazi, utanipa sijui gari, utanipa nini, that is not priority kwangu mimi, isipokuwa maisha yangu yanakuja kwanza. Kwa nini huyu mtu anataka ananinunulia hivi vitu kwa sababu gani? Anataka alale na mimi. Why anataka kulala na mimi? Je, afya yake ikoje? Je, mimi mwenyewe binafsi huyu mtu ananitaka kwa sababu anataka kunitumia tu, au ana nia ya kutaka maisha na mimi? Yaani tutoke huku sasa kwamba mwanaume yeyote mradi amekupa hela unaenda, tufike kwenye level kwamba huyu mwanaume ananitaka. Je, mimi namtaka? Je, ana quality na sifa za aina ya mwanaume ninayemtaka? Na ananitaka kwa purpose gani? Ananitaka tu kwa matumizi ya njaa zake za kingono au ana nia ya kutengeneza future na mimi? Tukijiuliza hayo maswali, tukifika level ya kila mwanamke, kila mdada anajiuliza hayo maswali, hapo tutakuwa tumefika kwenye level ya juu kabisa ya mwanamke kujitambua. Na ndio maana mimi nimetengeneza kozi nzuri kabisa. Hiki sio kitabu my friend, this is a new software kwa wasichana, kwa watoto wetu waweze kuondoa, kufuta zile imani walizojengewa kwa miaka mingi, aidha kwa kusikia au kwa kuona, kwa mama zao, kwa baba zao, kwa ndugu, jamii zetu, kwamba mwanamke yeye ni kifaa cha ngono, elimradi unaweza kuishi kwa mwili wako tu, alimradi wewe ni mwanamke, kuna mwanaume yeyote tu alimradi ana visenti vyake atakupa, atalala na wewe anavyojisikia. Yani tutoke kwenye hiyo. So mimi that is where I am. Yani huu mradi wa Wadada Center ni mradi unaosapoti maono hayo makubwa ya kusecure our new generation, kwamba watoto wetu waingiziwe software mpya, tu update ufahamu wao, imani yao, kwamba wao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na wana akili, wana uwezo wa kufanya kazi na wana uwezo wa kujihudumia. Wao ni wasaidizi kwa wanaume na sio vifaa vya starehe vya wanaume, kwamba any man anaweza akakupa hela anytime, hela yoyote ambayo ni haina hata thamani yoyote ikakuharibia future yako completely. Kwa hiyo that is what I'm doing. Unaposikia Joyce Kiria Superwoman, hicho ndio ninachokifanya, kwamba wanawake watoke kwenye umaskini, wanawake watoke kwenye kuamini maisha yao au mafanikio yao yako kwa wanaume. Wanawake, Mungu ametupa uwezo mkubwa sana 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 sana. Ogopa, yani kitu ambacho wanawake kinatakiwa kiingie kichwani ni kwamba Mungu alivyomuumba mwanaume aliona hajakamilika. Kwa hiyo alivyomleta mwanamke alikuja kwa ajili ya kumkamilisha mwanaume. Kwa hiyo wewe, ina maana una uwezo mkubwa sana ambao Mungu ameuweka ndani yako wa kumsaidia huyu mwanaume katika kutimiza malengo yake, lakini haimaanishi malengo yako yanakufa. Hapana. Imagine umepewa uwezo wa kuwa na ndoto, kuwa na maono, kuwa na ya kuweza kumsaidia huyo mwanaume. Sasa unapojigeuza tu wewe ni mwili, ni kitu, ni kifaa cha starehe, kwamba huyo mwanaume akupe hela akutumie, hapana, sio kusudi la Mungu kutuleta sisi tufanyike vifaa vya ngono vya wanaume. Hapana, ni kuwa wasaidizi katika yale maono makubwa ya wanaume ambayo wanataka kufika mbali. Sisi uwezo wa kusapoti upo, lakini na sisi tukiwa tunaweza kufanya mambo makubwa sana. Na nikisema hivyo, unaweza kuangalia wanawake ambao sasa hivi ni marais, kuna viongozi wakubwa, kuna wajasiriamali wakubwa. Why not you? Kwa hiyo twende tukapande mbegu kwa wasichana, kwa watoto wetu, kwamba wao ni watu wa thamani, hawapaswi kutoa utu wao ili waishi, bali watumie akili na nguvu ambazo Mungu amewapa kufanikiwa.